Na mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha. Tunaanza awamu ya pili ya mjadala wetu wa siku ya leo, tukiangazia ugonjwa ama magonjwa ya figo. Kikubwa zaidi tunazungumzia saratani ya figo. Ikumbuke kwamba mwezi huu wa Juni ni mwezi ambao ulimwengu unahamasisha jamii kuhusu ugonjwa wa ama ukipenda saratani ya figo, na kikubwa zaidi ni kuweza kuwa na uelewa na ni vipi matibabu yake yanafaa kutafutwa kwa wakati ili kuokoa maisha. Mtazamaji, ndio masuala ambayo tunazungumzia, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu kwenye Darubini ya Afya tunajikita kwa masuala ambayo yanakuhusu haya ya afya. Vile vile tunagusia sera, tunaangazia sheria zilizopo ili kuhakikisha afya ni bora ulipo kuliko kule kuachilia masuala haya ambayo yanakuhusu. Hapa studioni siko peke yangu, niko na wataalamu wa afya, lakini kwanza kabisa ambaye ameshafika ni Daktari Peter Mulatya, mtaalamu wa saratani na anafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya KU ama ukipenda KUTRRH pale hapa jijini Nairobi. Karibu sana Daktari Peter Mulatya.
Asante sana.
Na najua fika hivi sasa huu mwezi tunapoadhimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na saratani ya figo, wengi wana maswali mengi sana kujiuliza. Je, huu ndo ugonjwa pekee wa figo au kuna magonjwa mengine ambayo yanaathiri figo, daktari?
Asante sana kwa kunikaribisha siku ya leo.
Ndio.
Kwanza ningependa kusema kuwa magonjwa ni mengi ya figo.
Naam.
Kuna yale ambayo tunaweza tugawanya kama ni inflammatory ama non-inflammatory conditions za figo.
Ndio.
So inflammatory ni nyingi pia ambazo zinahusika vijisehemu ndani vya mwili vya figo. So tunapata kama glomerulonephritis ama pyelonephritis ama autoimmune mediated kidney diseases na mengi mengineyo. Na mojawapo ni saratani ya figo pia.
Naam, bila shaka. Asante sana. Na tunapozungumzia magonjwa ya figo, mtu atajiuliza kwa sababu kuna kule kukanganyika, utasikia wale kibovu cha mkojo ile tunaita bladder, na unasikia wengine wanasema ni kidney. Connection iko wapi hapa?
Well, figo ni tofauti na mfuko wa mkojo, manake figo iko sehemu nyingine juu kidogo, ambayo iko saidi ya upande wa tumbo na mfuko wa mkojo uko sehemu ya chini.
Ndio. Naam.
Ina uhusiano wake unakuja kulingana na mpira ambao unaunganisha hizi sehemu mbili ambao tunaita ureter. Okay? So kwa hivyo kuna utofauti kati ya hizi viungo viwili vya mwili, figo na mfuko wa mkojo.
Na ni ugonjwa aina gani huu tukisema ugonjwa wa figo ama magonjwa ya figo?
Kama jina unavyolitaja, magonjwa ya figo, kumaanisha ni magonjwa yanahusika figo mwenyewe, ambapo ni kidney disease.
Ndio.
Na ukisema mfuko wa bladder inamaanisha urinary bladder diseases. Kwa hivyo hizi ni viungo viwili tofauti.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuangazie dalili ambazo mtu ataziona na aseme kwamba nina matatizo ya figo.
Kwa upande wa matatizo ya figo, mara nyingi huwa mgonjwa huwa havifahamu vizuri, maanake anaweza kuja hospitali akisema kuwa nahisi maumivu au homa tu ya kawaida, lakini homa aina hii huwa haieleweki vizuri.
Ndio. Ndio.
Na anapofanya uchunguzi inagunduliwa kuwa anaweza kuwa na tatizo la figo.
Ndio.
Na wanapokuwa na tatizo la figo, kuna kitu tunaita classic triads, ambazo ni vipenge vitatu ama dalili tatu muhimu sana ambao unafaa uchunguze. Hasa mgonjwa anapokuja anasema kuwa anapitisha damu kwa mkojo, ama anahisi maumivu makali kwa upande wa tumbo, ama pia kuna uvimbe kwa sehemu ya tumbo kwa upande.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na kuna zile dalili zingine unasikia kwamba mtu anasema nahisi uchungu nikienda kwenye haja, inakuwaje pia?
Kwa upande wa uchungu, unapohisi uchungu unapokojoa, inaweza kuwa labda ni infection, lakini si eti dalili kuwa kuna tatizo kwa upande wa figo.
Ndio.
Kwa hivyo cha msingi sana zile tatu, dalili tatu ni muhimu sana kuyatambua. Unapopitisha damu kwa mkojo, unapohisi maumivu kwa sehemu ya upande wa tumbo na uvimbe. Hizo ni dalili muhimu sana. Ingawaje mara nyingi 80% huwa watu hawana dalili yoyote.
Wakati mwingine unaweza hisi uchovu ambao huwezi fahamu umesababishwa na nini, ama labda sehemu zingine za mwili, labda viungo vinauma, vinaweza kuwa dalili kuwa tatizo imeanzia kwa upande wa figo. Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tuangazie suala lingine ambalo ni muhimu zaidi kwa Mkenya kuweza kufahamu. Kuna visababishi labda ambavyo vinachangia figo kuathirika?
Ni mengi, manake haiwezi kuwa ni jambo moja ambalo linaweza kuwa limesababisha tatizo la figo.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuanzia kwa uzee ama watoto pia inaweza kuwa ni sababu.
Ndio.
Vitu zingine labda ni kunenepa kwa mwili, uvutaji sigara ama unywaji wa pombe, kutokuwa na mazoezi kama kuzembea, na hata pia kukumbana na labda matibabu ya radiation yanaweza kuwa vikwazo ambazo zinasababisha matatizo ya figo. Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, pia tunakushirikisha ukiwa pale nyumbani ukifuatilia au unafuatilia kwa njia ya mtandao, ni vizuri zaidi pia kuweza kutuma maoni yako. Nambari ya mawasiliano hapa studioni ni 2207 na vilevile unaruhusiwa kupiga simu ili uweze kupata ushauri kutoka kwa daktari hapa na ili uweze kumakinika na kuelewa tukizungumzia magonjwa ya figo ni magonjwa aina gani na ni vipi tunafaa kuhakikisha tunaepukana na magonjwa ambayo yanaathiri figo zetu, na ndo maswala ambayo tunayazungumzia siku ya leo. Pia ingia katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, ingia kwenye akaunti yetu ya X awali ikifahamika kama Twitter, unatupata TV47 News, ambapo tunazidi kukupakulia taarifa na vilevile mahojiano haya ili uzidi kufahamu ni kipi hiki ambacho tunakizungumzia na ni vipi unafaa kujiweka sawa usije ukaathirika kiafya, kwa sababu afya njema ama afya nzuri ndo msingi wa maendeleo ya taifa na pia msingi wa maendeleo ya mtu binafsi, na ndiposa tunahakikisha tunakuweka sawa siku zote ili uzidi kuwa na afya njema, afya nzuri, ili uzidi kuishi maisha ambayo yana faida kwako. Daktari, tumezungumzia aina za magonjwa. Kuna hili gonjwa ambalo linaitwa kidney stones. Wengi wanalisikia tu, labda kwa ufafanuzi Mkenya pia aelewe kidney stones ni mawe yanapatikana kwenye kidney ama kunaendaje?
Kusema kweli, asante sana, lakini kusema kweli mimi si mtaalamu wa mambo ya kidney stones, lakini naweza kuchangia tu moja au mbili.
Ndio.
Haya kama jina tu unavyosema ni kidney stones, ni mawe ndio, lakini mawe haya yana mambo mengine tofauti, labda ni mafuta yamejiungana ama labda ni vitu tunaita calcium salts ambazo zimechangia ule uvimbe kujitokeza.
Ndio.
Yanakaa kama mawe ndio.
Ndio. Asante sana. Tujikite kwa saratani. Najua hapo ndo sehemu yako haswa ya utaalam, na naelewa fika tukizungumzia saratani mwezi huu wa Juni tunahamasisha jamii. Labda wewe kama daktari unakofanya kazi mnafanyaje kuhakikisha jamii inafahamu fika masuala haya ya saratani?
Kwa upande wa hospitali mahali nafanyia kazi, mara kwa mara huwa tunajadili kuhusu matatizo ya saratani kwa jumla.
Naam.
Ingawaje tunafahamu kweli kuwa siku ya saratani ya figo huwa upo mwezi wa 3 kama sijakosea. Lali mambo ambayo tunayachangia ama tunaeneza huku kwa community ni mambo ya kufunza tu na pia kueleza mambo ya umuhimu wa screening na mambo kama hayo na dalili za saratani kwa jumla.
Ndio.
Na kwa upande wa saratani za figo, mambo ambayo tunayajadili sana ama kuyaeleza kwa wananchi ni kuhusu zile dalili. Dalili na zile labda visababisho vya saratani ya figo. Na dalili kama yale ambayo nilivyosema awali, dalili ni kama vile kukojoa damu ama kuhisi uchovu wa kila mara ama kuwa na homa ambayo haishi, ama kuwa na maumivu makali kwa sehemu ya tumbo upande na pia uvimbe. Saa zingine pia unaweza kuwa na miguu kuvimba na huwezi fahamu kwa sababu gani imevimba. Mambo kama haya yanachangia ama yanaonyesha dalili ya saratani ya figo.
Ndio.
Kuna vipimo ambazo huwa pia zinafanywa kuweza kutambua kama kweli mtu anaweza kuwa na shida ya figo. Ya kwanza kabisa, wakati mgonjwa anapopitia hospitali yoyote ile, anafanyiwa vipimo vya damu. Anaangaliwa zile seli kama kuna utata ambayo imechangia labda tatizo, ama pia anaangaliwa vitu tunaita chumvi ama electrolytes kwa damu, tuangalie haya kazi inavyofanya figo na kadhalika.
Ndio.
Inapogunduliwa kuwa kuna utata kwa sehemu ya figo, vipimo vingine vikubwa vinaweza fanywa ambazo zinatumia mashine kama CT scan ama picha ya resonance ya sumaku na kadhalika.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna wengi ambao wanazungumzia swala hili la figo, na ilivyo desturi binadamu na figo mbili. Inakuwaje tuseme figo moja ndo imeathirika? Inakuwaje?
Kweli sasa ni wakati wa ghafla, hatuwezi fahamu yani sababu gani figo moja inaweza kumbana na utata na nyingine ikaachwa huru.
Ni visa vichache
Ni visa kwa wingi vinatokea kulingana na hiyo utafiti ama takwimu tunazopata.
kwa wingi tafiti.
Ni kama 85% tunaona kuwa figo moja ndio inakumbana na matatizo.
Ndio.
Ndio.
Asante sana kwa hilo. Na tukizungumzia hii saratani ya figo, tumezungumzia namna ya kuitambua. Labda kuna wakati ambapo Wakenya wanafaa wajitokeze waseme kwamba tunataka kufanyiwa vipimo kwa ukaguzi, kwa sababu our health seeking behavior humu nchini tunaelewa fika tunaenda kutafuta matibabu wakati kitumbua kishaingia mchanga. Labda ni muda upi mtu anafaa kuchukua kufanyiwa vipimo ili kufahamu hali yake mapema?
Kusema kweli hapo ni changa kubwa, manake dalili za figo, matatizo ya figo huwa ni nadra, hayawezi kutambulika ni kwa wakati mapema tuseme.
Ndio.
Ndio maana inakuwa ni shida kujulisha mgonjwa tatizo, manake tatizo mara nyingi yani tunaipata kama mgonjwa amepitia uchunguzi kupitia damu ama labda amepigwa picha ya ghafla, mambo mengine ndio tunaweza kugundua kuna tatizo ya figo.
Ndio.
Unanielewa hapo?
Naam, nakupata. Umezungumzia masuala ya vipimo na tumesema kwamba watu wengi hawajitokezi kwa sana katika masuala haya. Labda mnahimiza kipi kama madaktari haswa?
Huwa cha msingi ni kueneza elimu kuhusu mambo ya figo.
Ndio.
Nadhani hicho ni cha msingi.
Ndio.
Manake ndio ninapewa ni changa kubwa. Manake saa zingine vitongoji vingine viko mbali ambavyo inaweza kuwa ni tatizo ya kuweza kufikia sehemu kama hizo kueneza maelezo kuhusu matatizo ya figo.
Naam.
Ingawaje pia tunashukuru kwa sehemu ya media ambayo inachangia kueneza pia elimu ya mambo ya figo.
Ndio.
Ndio.
Naam, asante sana kwa hilo. Hivi sasa ndio tunapoendeleza hamasisho katika jamii, ndo masuala ambayo tunazungumzia na tunazidi kujizatiti kuhakikisha Wakenya ndio wamepata huu ujumbe, na tumeona kwamba humu nchini ndio kuna baadhi ya hospitali ambazo zimepiga hatua katika kuwa na vifaa bora vya kupima na vilevile kuhakikisha matibabu yanapatikana. Kwa tathmini yako, kwa utaalamu wako, unadhani hatua ambayo tumepiga iko bora kwa sasa au bado kuna changamoto za hapa na pale?
Ni vizuri nchi imejikakamua kuwepo kwa vifaa vya uchunguzi, hasa hizi mashine na vipimo, mashine za kupima damu.
Ndio.
Ndio zimeenea kila vitongoji vya nchi, kaunti, kila kaunti nadhani itakuwa na hizi vifaa, ingawaje kuna vijisehemu tu vidogo vya kaunti ambavyo vinakosa mashine aina hii. Na pia mashine haya ni chache, hata kama kuna kaunti zote zinakuwa na CT scan, lakini unaangalia idadi ya watu na kile kimashine ambacho kinatumika kufanya uchunguzi. Je, inatosha ama haitoshi? Kusema kweli kunahitajika zaidi ya hizo mashine za kuweza kuchunguza zaidi kwa wagonjwa.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na tumezungumzia, ulikuwa umezungumzia hili swala la unywaji pombe, sigara inaathiri pakubwa wale ambao ama mtu binafsi na ako kwenye hatari ya kupata magonjwa kama haya. Labda tukizungumzia wale ambao wanaathirika zaidi, hatusemi kwamba Inachagua. Wanaoathirika zaidi ni akina nani?
Wanaoathirika ni mtu yoyote yule anaweza athirika. Mara nyingi tunapata watu wazima, wazee ndio wanakumbana na matatizo haya kwa sababu ya umri tu.
Kwa sababu ya umri?
Manake ukiangalia takwimu ama utafiti unaofanywa inaonyesha kuwa wazee wa miaka 65 zaidi wanakumbana na matatizo kama haya. Lakini pia tunayaona kwa vijana wadogo na pia hata watoto kukumbana na matatizo ya figo, hasa pia saratani za figo. Ndio.
Naam, shukran sana. Na unajua saizi tukizungumzia mambo ya watoto, najua kitambo mkifanya tafiti zenu watoto ni wachache mno walikuwa wanapatikana na matatizo kama haya. Labda visababishi ambao vinachangia watoto kuwa na hali hizi?
Kusema kweli kunazo tu visababishi, lakini si sababu kikamilifu.
Ndio.
Ni mambo ambayo labda kwenye historia tunapochukua kutoka kwa familia ama kwa wazazi, unapata labda ndugu ama shangazi ama mtu yote nyumbani anaweza kuwa na matatizo ya figo awali kabla ule mtoto.
Ndio.
Hiyo moja inaweza changia. Alafu kuna magonjwa mengine ambayo tunaita Von Hippel-Lindau syndromes ama tuberous sclerosis complex. Hizi zote huwa zinachangia katika kutokea matatizo ya figo.
Ndio.
Kwa upande mwingine pia kuna hizi vitu tunaita mabadiliko ya genes, gene mutations. Pia huwa yanaweza tokea yakasababisha mtoto kukumbana na matatizo kama haya.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tumkaribishe Daktari Daniel Nyongesa, karibu sana. Tulikuwa tushapiga hatua moja mbili kuhusiana na masuala ambayo yanatuhusu, na siku zote tukizungumzia magonjwa ya figo, saratani ni mojawapo, na ni swala ambalo limeathiri watu wengi, la gharama ya juu, na familia nyingi humu nchini zimeweza kupitia tabu sana, haswa katika matibabu. Na daktari ameeleza kwamba Wakenya sisi hatujitumi katika kwenda kupata vipimo kwa wakati. Imekuwa hulka yetu, sijui kama ni kule kukosa kuelewa au fahamu haupo. Labda katika swala hili la magonjwa ya figo, najua huu mwezi tunaadhimisha saratani ya figo ili kuhamasisha jamii. Labda kwa mtazamo wako, ugonjwa huu tunaukabili kivipi?
Asante sana Joash. Samahani sana kabla nije kuna nimepata mgonjwa wa hali ya dharura, imebidi nimshughulikie ndiposa niweze kuelekea.
Inaeleweka. Naam.
Ningependa kuomba msamaha kwa swali hiyo.
Naam, asante kwa kufika.
Asante sana daktari kwa kufika pia.
Inaeleweka kabisa. Daktari amefika, ameshatuwakilisha.
Nimekuwa nikiwasikiza, hata nilikuwa nime tune in wakati naaja tu nasikiza mnaongea kuhusu nini, so sijawapoteza sana, nimewasikiza kwa makini sana.
Naam. Naam. Ndio. Naam, asante.
So kuhusiana na swali ambayo umeuliza, tunaichukulia aje ile swala la ugonjwa wa figo.
Ndio.
Kwa kweli vile daktari alisema, ugonjwa wa figo ukiangalia katika takwimu za Kenya haupo sana mwingi katika nchi yetu ya Kenya, na watu wengi hawajafahamu sana huu ugonjwa.
Ndio. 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 Naam.
Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unashika watu wakubwa kwa kiwango kingi, na pia venye daktari amesema kuna ile ambayo tunaita nephroblastoma ambayo inashika asilimia kidogo ya watu wadogo.
Asilimia. Naam.
Sa kwa watoto sana sana unapata inachangiwa sana zile vitu tunaita genetic predispositions. Vitu kama nephroblastoma gene, hiyo ndio inachangia sana watoto kupata hii ugonjwa wa kidney cancer.
Naam. Naam.
Lakini above 90% unapata ni watu wakubwa. Na serikali ya Kenya mara mingi huegeza sana mahali ambapo huu ugonjwa uko mingi. So katika kidney cancer unapata kwamba bado tunalegealegea kwa sababu hauko mwingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Na ile tu ningependa maybe kusisitizia sana wa Kenya, kidney cancer sana sana huja ikiwa very late.
Ndio.
Watu huipata kama imechelewa. Na kuna vitu tatu daktari atakwambia, we call it a triad. Ukipata kwamba mtu anakojoa damu kwenye mkojo, hiyo ni dalili sana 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 ya kukua ni kwamba huyu mtu anaweza kuwa na develop ugonjwa wa kidney cancer.
Ndio. Naam.
Dalili ingine ni ile unapata kwamba unapoteza kilo tu na hujui hii kilo inapotea kwa njia gani.
Naam.
Na dalili ingine ni kukuwa na uvimbe kwenye utumbo wako sana sana pande moja ambayo haujui inaambatana na nini, huu unaweza kuwa ni ugonjwa wa saratani ya figo.
Ndio.
Wanasema figo huokoa maisha, lakini kabla ya kuokoa maisha lazima wewe kama binadamu uweze kuokoa figo ndio iweze kuokoa maisha yako.
Ndio iokoe maisha yako. Bila shaka. Asante sana kwa hilo. Na kuna hili swala ambalo tunalizungumzia, nimezungumza na daktari, ameniambia kwamba hivi sasa wanatoa hamasisho kwa sana, elimu kwa Wakenya katika kuhakikisha masuala ya saratani ya figo yanaangaziwa. Unakoshughulika, unakofanya kazi kule Texas Cancer Center, mnafanyaje?
Sisi kama hospitali ya Texas Cancer Center tuko na ile kikundi ya uhamasishaji.
Ndio.
We go into the community, tunatuma vikundi za watu kwenye community kuweza kuhamasisha watu hasa kuhusiana na hii mambo ya saratani.
Naam.
Alafu kila mwezi wa 6 tunakuwa na ile hamasisho ya kidney cancer.
Ndio.
Wakati kama huu sasa, ukija katika hospitali ya Texas Cancer utapata kwamba mara mingi vipimo za saratani ya kansa ya kidney kama kufanya ile ultrasound, tuna either subsidize ama wale wagonjwa hawezi lipa ile kitu inaitwa consultation, wataonekana bila kulipa consultation. Ukikuja tu useme nimekuja kwa sababu ya hamasisho ya kansa ya saratani ya kidney ama figo, tunafanya hizo vipimo kwa ile bei ambayo iko chini.
Ndio.
Na pia mwezi wa 10 ambayo ni hamasisho ya saratani ya kansa ya matiti, pia hiyo wakati tunachukua kufanyia watu vipimo za kansa zingine. Unapata kama kitu kidogo kama kupima tu mkojo wa mtu, kuangalia je, iko na damu kwenye mkojo. Hiyo ndio inaweza kuwa chanzo kikubwa sana ya kugundua kwamba huyu mtu anaweza kuwa ako na saratani ya figo. Na pia hizo vipimo tunazipima kwa bei ambayo iko chini sana. Ukiwa na shilingi 300 unaweza pimwa figo zako kwa kupitia kwa mkojo, tuone kama iko na damu ama haina damu.
Naam.
Kwa sababu katika medicine tunasema kuna ile kitu mtu anakojoa damu inaitwa macroscopic. Ukigonya mkojo wako kweli unasema huu mkojo uko na damu.
Ndio.
Na kuna ile damu kidogo, chembe chembe za damu ambazo zinapita kwa mkojo ambazo huwezi sifahamu kwa kuangalia na macho.
Kwa macho tu.
Ndiposa tunafanya ile inaitwa microscopic evaluation of urine. Hiyo itaweza kutuambia kama mtu anakojoa damu japo kwa kuangalia na macho huwezi ona. Sasa hiyo urine analysis pia inatusaidia sana kuangalia kama mtu anaweza kuwa na dalili ya hizi magonjwa za figo ama hana magonjwa ya figo.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari, kabla hata tuelekee mashinani, Daktari Peter Mulatia, hili swala la kupimwa hivi tuseme kama mkojo, mara nyingi unapata kwamba sisi kama jamii kuna kaaibu fulani. Hata utapata mtu mzima akienda pale hospitali anauliza kwanza, mnapima damu, mnapima mkojo? Inakuwa changamoto. Labda katika unakofanya, wanaume, wanawake, ni watu wepi ama ni akina nani sana wanakuja kufanyiwa vipimo kwa hiari tu bila kushinikizwa?
Mara nyingi tunapata ni wanawake ndio wanakuja kufanya vipimo aina hiyo ya ghafla tu ya dharura wamekuja kuliko wanaume.
Naam. Ndio.
Sijui kwa kuwa wanaume wanaona aibu ama ni mambo mengine ambayo labda anazuia.
Lakini tuliambiwa sisi ni wanaume, lazima tufe kiwanaume.
Ndio, mara nyingi tunaona hivyo, lakini wakati huu ambapo tunaongea pia mambo ya saratani ya tezi dume, tunaona wanaume wanajitokeza kufanya vipimo ya ghafla.
Ndio.
Saa zingine wakati tunavyofanya vipimo just kuangalia mambo ya prostate, tunapata kumbe ana tatizo nyingine ya figo. So haya yote yanachangia tu, ndio.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Na mtazamaji, ndo maswala ambayo tunazungumzia asubuhi ya leo, kukuweka sawa kuelewa magonjwa ya figo. Kikubwa tukizungumzia saratani ya figo, ni ugonjwa ambao wengi hawaufahamu, na walivyosema wataalamu hapa kwamba visa si vingi, lakini heri tuchukue ile tahadhari ya mapema, tusije tukaanza kujutia baadaye. Hivi sasa nikupeleke kaunti ya Kericho. Wakenya wanatoa hisia zao, tusikilize ni kipi hiki wanachangia katika mjadala wetu wa siku ya leo.
Kwa majina wanaitwa Samuel Rotich. Mimi ni mkaaji wa Kericho County, na mi nahimiza serikali ya kwamba ni heri wafanye early screening because hii ugonjwa wa figo inagunduliwa kama imeenda mbali.
Kama imefail, labda moja inafanya kazi na moja imefail. Siku nagunduliwa ni kitu ambayo imeenda zaidi na inachangia pia na ugonjwa wa diabetes, kitu kama sukari. So I request the government to make early screening. Early screening na pia iwekwe katika orodha ya magonjwa kama kansa, kama diabetes, ili serikali achukue jukumu ya kutibu watu free. Shida ni pesa. Mtu akishagundua kwamba iko na ugonjwa wa figo, the problem is finances ya kuweka ngine. Mtu nasafiri mpaka India kuwekwa figo. That is a very, a very big problem. So kama inawezekana katika SHA itibu magonjwa hii matatu: ugonjwa wa sukari ya diabetes, figo na cancer. That is the challenge. Ukishasikia mwili sio mzuri, ukisikia mwili sio mzuri, lazima uende daktari, mahospitali ichunguzwe. Ikishapatikana ya kwamba figo imeanza kushikwa na ugonjwa, kuna madawa ya kutibu. So mimi nahimiza watu katika mashinani ya kwamba ni heri mwende kwa daktari, msitumie dawa nyumbani ya painkiller ukisikia mwili sio mzuri. Lazima uende check up ijulikane ya kwamba umeugua ugonjwa wa figo.
Naam, hizo ni hisia za mkaazi kutoka Kericho akizungumzia gharama ya magonjwa mbalimbali, figo ama ugonjwa wa figo ukiwa mmoja wao. Na hivi sasa madaktari, nianze nawe Daktari Nyongesa, gharama ya ugonjwa huu ndo swala ambalo limejitokeza sana na ama kwa jumla tuseme saratani, gharama yake ni ghali mno. Labda katika jamii zetu humu nchini, kipi kinafaa kufanyika ili tuhakikishe gharama ya matibabu inakuwa nafuu, na pia vituo vya afya vifanye vipi kuhakikisha Wakenya angalau wanakuwa na taratibu za kupata matibabu bila kuumia?
Asante sana Joash, ile ni swali muhimu sana kwa sababu unapata kwamba almost 70% ya wagonjwa wote wa saratani, wakiwemo hao wagonjwa wa saratani ya figo, 70% tunawapata wakiwa katika zile late stages. Yaani saratani imeweza kuenea ama kukita mizizi katika mwili, ambapo matibabu yake inapatikana kwamba itakuwa ghali sana, lazima wafanye zile zinaitwa chemotherapy, na hatuwezi guarantee ya kwamba huyu mgonjwa tutaweza kuondoa huu ugonjwa kabisa katika mwili wake. So 70% late diagnosis.
Ndio.
Late diagnosis na iko advanced stage.
Ndio.
70% almost all cancers in Kenya. Hiyo inamaanisha huu ugonjwa sasa ni kutibu, matibabu yake daktari atakwambia ni palliative. Na palliative treatment inamaanisha ni kuweka huu mgonjwa mpaka siku yake ya mwisho.
Ndio.
So hiyo ina changamoto kubwa sana ambayo tunapata katika nchi yetu ya Kenya, na inafanya matibabu inakuwa ghali mno. Jambo la pili ni zile vipimo ambazo wagonjwa hupitia. Kwa mfano ugonjwa wa figo, nimekwambia ni kwamba haupigi kelele sana ukiwa mchanga, lakini kama umejitokeza sasa pale mwisho mwisho ni ugonjwa ambaye inapiga kelele.
Ndio.
Mgonjwa anaenda kwa choo anakojoa damu.
Ndio.
Mgonjwa anakuwa na uvimbe mkubwa kwenye utumbo. Na huo tunasema kwamba ugonjwa wote wa saratani ambao unajitokeza na uvimbe, in medicine we call it solid tumors, the mainstay of treatment is surgery. So only about 30% of our patients are able to undergo surgery. 70% wana present very late. So surgery is not an option. Lakini tukiugundua mapema ni kwenda tu kwa hospitali hata ile ya district, mgonjwa anafanyiwa kile kitu inaitwa nephrectomy.
ama removal of part ya hiyo figo, na huu mgonjwa tunaweza sema katika kumtibu 90% ni kama tumeondoa ugonjwa yote.
Naam.
Kumbuka kwamba ugonjwa wa figo ni kama ile tunaweza sema mango ama mango inaitwaje kwa Kiswahili daktari wewe Mswahili? Embe ambalo limeoza katika sehemu moja.
Ndio.
Ukichukua ile embe ambalo limeoza katika sehemu moja na uweze kulitunza kwenye kifaa ya kutunza ama uweka kwenye kabati, kesho utakuja utapata kwamba hii uozo imeanza kuenea.
Naam.
Katika figo pia ni hivyo hivyo. Sehemu moja ya figo inapata zile chembechembe za cells ambazo zimeharibika na inaanza kuenea polepole. Usipotibiti katika wakati huo, utakuja kwamba utapata embe lote limeoza with time.
Naam.
Na figo nazo ni sehemu kwa mwili, figo, brain ama ubongo, heart, hizo ni sehemu kwa mwili ambazo zinaitwa closed systems. Hizi sehemu zikiharibika huwa haziendi chini peke yake. Figo ikiharibika inasema sitaenda chini peke yangu, itateremka na roho, itateremka na liver, na mwishowe ita affect brain.
Naam.
Na ndiposa tuko na ile dhana tunasema hepatorenal syndrome, ya kwamba kidney ikiharibika itaharibu pia liver. Na kidney ikiharibika inaanza kuharibu mishipa za kupeleka damu, na ndiposa unapata mtu anaanza kuwa na ile shinikizo la damu kwenye mwili. Ikiharibika itaharibika na system zingine kwenye mwili, na ndiposa pale mwishowe tunakuja tunasema kuna kitu inaitwa end organ damage ama multiple organ failure, ina fail na system zingine, na hiyo ndio inafanya matibabu ya kidney ama figo inakuwa ghali sana, kwa sababu ikiharibika haitaharibika peke yake. Utapata kwamba mtu ameharibika figo, ataharibika moyo, atakuwa na shinikizo la damu, ataanza kukuwa na shida ambayo ina affect ili liver ambayo pia inafanya kazi ya kuchunga damu kwenye mwili. Sasa hiyo ndio inapeleka matibabu ya figo kwenda juu, lakini serikali imefanya hatua kubwa sana. Ukipata kwamba vitu kama zile tunatumia vipimo za kwanza kwanza kama hilo urinalysis, kufanya kitu kama ultrasound, kufanya picha kama MRI. Siku hizi katika ile programu ya SHA unaweza fanyiwa picha ya ultrasound, unaweza fanyiwa picha ya MRI, unaweza fanyiwa zile vipimo ambazo zinaambatana na kansa kwa kutumia kadi yako ya SHA. Na ndiposa tumekuwa tukihamasisha Wakenya wengi waache kusema kwamba SHA haifanyi kazi. Sisi wenye tuko hospitali tunaona SHA inafanya kazi.
Ndio.
Kwanza register, uchukue hatua ya kuchukua ile kadi yako ya SHA, kwa sababu hii kadi itakusaidia katika vipimo mingi. Na ukikuja katika hospitali ya Texas Cancer Center ukiwa na hiyo kadi ya SHA, utapata kwamba almost 80 to 90% ya matibabu yako itasimamiwa na hiyo kadi ya SHA. Na jamii pia iweze kusaidia hao wazee katika jamii ambao hawajiwezi kurejista. Na pia kuna zile insurance ndogo ndogo zingine ambazo zinasaidia, sitazitaja kwa majina, but hizo insurances ndio zimesaidia wagonjwa wengi. Lakini ukija kwa hospitali hauna any form of national scheme ama insurance ya kusaidia kupata matibabu, hiyo ndio unapata kwamba matibabu inakuwa juu zaidi.
Itakuwa ghali. Shukran sana kwa hilo. Daktari Peter Mulatya, naelewa pale katika hospitali ya rufaa ya chuo cha KU kuna angalau nimefuatilia nikaona umefanya upasuaji wa saratani zingine. Labda katika hii saratani ya figo mumefanikisha kiwango kipi?
Asante sana. Nafahamu hilo swali ni gumu sana kwangu mimi kujibu, manake mimi si daktari wa figo, lakini kazi tunaona inafanyika upande ule, hasa mara nyingi inafanyika.
Naam, lakini kazi inafanyika.
Tunaweza kufanya nephrectomy ya sehemu ambayo tunaita partial nephrectomy, inafanyika kwa wingi, na pia tunafanya total nephrectomy, yani kutoa figo yote na vijisehemu vingine kama hizi tunaita lymph nodes zinatolewa, hizo ndo zinachangia katika total nephrectomy.
Naam.
Kwa hivyo ndio kuna idadi ambayo upasuaji umefanyika.
Mmefanikisha. Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo, kwa sababu naelewa fika kuna tofauti ya huduma za katika serikali ya katika huduma za umma, katika vituo vya afya vya umma na vile vile kutoka binafsi, na mnafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu haya magonjwa yameleta wataalam wote pamoja kufanikisha. Na mtazamaji, naarifiwa hivi sasa tuvuke hadi katika kaunti ya Kisumu. Mwandishi wetu Laban Shikokoti ana hisia kutoka eneo hilo. Laban, washikadau wa Kenya wanasemaje kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani?
Naam, bila shaka nipo jijini Kisumu, hasa eneo la Bridge katika kituo cha afya cha Matoso, na hapa nina wakazi vile vile wataalam wa afya katika eneo hili. Leo hii tukiwa tunaangazia tu matatizo ya figo. Labda ndugu yangu, tuanze kwa jina lako, unaitwa nani?
Okay, so my name is Odoyo Collins Nyasuna, clinical officer. Yeah.
Je, unafahamu kuhusu magonjwa ya figo kama vile saratani?
Yeah, I do understand about the kidney disease. Yeah, so most of the time about kidney disease, it is being brought by so many things. First of all, being we have infections like urinary tract infection. Then we also have the benign prostate, most that occurs most in elderly people, and also kidney failure can also be brought by medication. So when one is being given some medications, let's say the herbal medicine, can also affect, can lead someone to have the kidney failure. Yeah.
Je, na saratani ya figo?
So cancer for kidney also happens mostly in, it mostly occurs in the elderly patients, elderly people, more so those who have the benign, because it starts with the benign prostate hyperplasia, then it goes to the cancer of the kidney. Yeah.
Asante sana. Labda nikitarajia tu kwako, wewe kama mtaalamu wa afya unahisi ni changamoto zipi ambazo Wakenya wanakumbana nazo wakati unatafuta tiba ya huu ugonjwa wa figo? Tuanze kwa jina lako.
Jina langu ni Dr. John Ogono. Mimi ni pharmacist professionally. And chenye naweza sema changamoto tuko nayo kubwa, first ni diagnosis problem, and this has been the problem we have. Kwa wagonjwa wengi, mostly wanatoka reserve ama rural areas, ambaye unapata kupata vitu za kupima hii kifigo, tujue changamoto kubwa sasa ni hiyo mashini, alafu madaktari ambayo wako na hii knowledge in diagnosis. So this one gives a problem in making early diagnosis to prevent this shida ya figo kwa watu wetu.
Je, ni nini kifanywe ili kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinakabiliwa?
Kama saa hii naweza sema hii mambo ya universal healthcare ambayo tumeanza kama serikali na government ya Kenya itasaidia the level 4, level 3 also to help us in doing early diagnosis and early management in the kidney problem, so that our patients can get proper medication and proper prevention before they reach that problem.
Naam, asante sana. Naam, bila shaka kama vile ulivyosikia, hayo ni maoni kutoka kwa wataalamu wa kiafya katika kaunti hii ya Kisumu, wakitaja tu ukosefu wa wataalamu wa kuweza kukabili huu ugonjwa wa saratani na vile vile mashine ya kuweza kupima huu ugonjwa. Na nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako Onsare.
Naam, shukrani sana Laban Shikokoti ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Kisumu ukizungumza na Wakenya kuhusiana na changamoto zilizoko kuhusiana na saratani ya figo, kwa sababu ni ugonjwa ambao umeanza kuwaathiri wengi, na wataalamu wanasema kwamba ni vizuri watu wajitokeze kuweza kujua hali zao mapema kwa faida ya kupata matibabu kwa wakati. Madaktari tumesikiliza wamezungumzia masuala mengi tu. Swala la vipimo, hilo mambo ya diagnosis. Mara nyingi unapata kwamba if diagnosis imefanywa na haijatokea namna ambavyo inapaswa, basi matatizo yanaanza kujitokeza. Hili swala la diagnosis humo nchini tunalitatua vipi? Kwa sababu kuna watu labda alienda hospitali fulani akapata kwamba alipewa dawa ambayo haifai kupewa wakati huo. Tunatatua vipi changamoto ya misdiagnosis?
Asante sana. Najua hilo ni changa kubwa sana na mambo mengi ambayo yanachangia.
Naam.
Kitu cha kwanza, kabla hujaanzisha hospitali ama hujaanza kuweka hizo mashine pia kwa hospitali, lazima ufahamu kama utaweza kuwa na wataalamu ambao wako na ile elimu na ujuzi wa kutumia yale vifaa. Cha pili ni je, wakati uko nazo mashine, na nadhani kuna upungufu wa mashine pia nchini Kenya, ingawaje serikali imejikakamua kuweza kuwa na mashine kwa vijikaunti tofauti tofauti. Cha pili pia ni ujuzi wa watu, wafanyikazi wenye ujuzi wa kutumia hizi vifaa ni changamoto, maanake wapo wachache, hasa kwenye kaunti. Mara nyingi wenye ambao wako kaunti wanatamani kuja huku kwa urban areas kwa sababu labda ya kifedha na mambo kama hayo ambayo yanachangia upungufu wa wajuzi kule sehemu za kaunti vijijini. Chingine labda ni kifedha, maanake saa zingine mashine inaweza kuwa inakwama katikati. Kwa hivyo kunaweza kuwa na zile changamoto ya kuwa na the right diagnosis. Unajua kama hizi mashine hazijakuwa well calibrated, unaweza kuwa na figures za juu ama saa zingine figures ziko chini, zile levels za labda za labs haziko sawa. Kwa hivyo labda unaweza kuwa umeambiwa una tatizo la figo na labda una tatizo la figo, ama unaweza ambiwa huna tatizo la figo na kumbe una tatizo la figo.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna hili swala ambalo ningependa nyote mchangie, hili swala la kutumia dawa za kiasili limekuwa janga. Tumesikiliza watu wanasema kwamba mimi nikihisi hivi, hiyo ni saratani ya figo, nitaenda kwa mitishamba nipate dawa. Dhana kama hii katika jamii ina hatari gani kwa maisha ya binadamu?
Madawa za kienyeji yana madhara, maanake hayajapitia utafiti. Maanake unapofanya utafiti huwa tunaangalia dose, inaanzia mahali pale, yani kujaribu kusema efficiency yake and safety is good for use kwa watu. Sasa wakati ule hasa madaktari wa vijijini hawafahamu mambo kama haya, maanake anaweza tengeneza tu madawa labda yana manufaa lakini hayajatambuliwa vizuri. Anaweza kuwa anampatia kitu kwa kiwango mwingi ambayo inadhuru mwili zaidi ya vile inavyofaa.
Ndio.
Kwa hivyo ndio.
Naam, shukran. Shukran sana kwa hilo. Daktari Nyongesa, ndo swala hilo, unasikia changanya changanya mitishamba utapona, na ni hatari zaidi kwa binadamu.
Hiyo ni ukweli sana ambapo daktari amesema. Katika kuorodhesha visababishi ambazo zina affect ama zinaweza changia kuleta kidney cancer ama kansa ya figo. Actually tunatumia ile kidney yenyewe kama mnemonic. So ukisema kitu kama K ambayo ni kidney disease. K yenyewe tunasema kidney disease, na among the kidney disease ni kuna zile zitu tunaita chronic kidney ama failure ama CKD, chronic kidney disease.
Disease.
Na hiyo chronic kidney disease inachangiwa na madawa ambayo tunasema kuna madawa tunatumia kama painkillers, NSAIDs, hizo zinachangia pia kuharibu figo.
Ndio.
Na baadhi ya madawa tena ambayo tunatumia sana sana ambayo inaweza haribu figo ukiwa na chronic kidney disease na utumie herbal, kwa sababu hizi herbal hatujui dosage yake.
Ndio.
Unaweza kuwa unatumia dawa ambayo inasaidia katika mwili, lakini dosage yake hatuijui iko kiwango gani.
Lakini dozi yake ni mara 10. Naam.
Na ukikuja kwa I ni zile tunasema tukiorodhesha tena kidney, then I ni inherited genetic diseases ama predispositions. Kuna wale watu ambao kuna uwezekano wa kupata sana kidney cancer kwa sababu ya ile kimaumbile.
Ndio.
Na ukikuja kwa D ambayo ni kidney, bado tukisonga pale sasa ndio tunapatana na drugs, na part of the drugs ambazo tuna hatarisha watu kutumia ni zile madawa za herbal.
Ndio.
Hizo zimechangia sana kuleta sio tu kansa ya kidney but pia kansa ya liver na kuleta magonjwa mengine kwa mwili kama liver failure na kidney failure, ambazo ni vitu pia zinaweza changia sana mtu kupata ugonjwa wa figo.
Naam.
Wewe ukiona kwamba uko na maumivu yoyote katika mwili, ni mzuri kuelekea katika hospitali kuweza kupimwa na daktari, na kama utapatikana na ugonjwa wowote, Tafadhali watu watumie what we call the conventional medicine. Hizo herbal medicine zile tunaita alternative. Kwa nini uende kwa alternative kama kuna conventional ambayo imepimwa na imejulikana kwamba inaweza tumia katika kila mtu bila kuleta madhara yoyote?
Bila shaka.
Alternative inamaanisha hauna option. You are going for alternative medicine because you don't have an option. If you have an option, enda kwa daktari uweze kupimwa. Madawa ya herbal ni mbaya katika mwili, na ndipo sasa tunapata, ukiangalia katika takwimu utapata kwamba inaathiri sana wale watu ambao wako katika zile sehemu zenye wanatumia haya madawa ya herbal medicine.
Naam.
Sitataja kwa sababu tu ya
Naam.
Watu husema mgala muue na haki mpe, manake herbs si ati ni mbaya zaidi, ni vile tu watu wafahamu dozi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi ni wale ambao napenda kuambia wagonjwa wengine kama kuna njia zingine ambazo zaweza
The alternatives.
kuongezea katika matibabu na labda kuongeza maisha ya mgonjwa. Herb pia ni muhimu.
Ndio.
Tunayatumia haya kila siku. Kama mfano ginger, kila mtu anaweza kunywa ginger. Tunakunywa chai ya dawa, hayana madhara yote.
Ndimu
Hiyo yote ni herb na inaweza saidia pia kupunguza zile shinikizo za damu juu. Tunajua hiyo. Herb zingine kama vile kakamint, tunatumia cinnamon, zote hizo moringa, zote pia zinahusika katika kusafisha damu mwilini, lakini lengo muhimu ni dozi yake haijulikani.
moringa haijulikani. Naam.
Sasa ikifanywa uchunguzi inaweza saidia katika matibabu ya
Naam.
Na daktari, hata umesahau tu kuambia kwamba madawa mingi ambazo tunatumia kutibu kansa bado pia ni herbs.
bado pia ni herb.
Zinatolewa kwa miti, lakini dosage tunaijua na tunaifahamu na madhara yake imepimwa na imethibitiwa.
Yes.
Naam.
Yeah.
Shukran sana wataalam kwa swala kama hilo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hivi sasa, ni kupeleke maeneo ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mareke Mwakivo yupo tayari. Julius, washikadau wa Kenya wanasemaje kuhusiana na hamasa ya ugonjwa huu wa saratani ya figo?
Naam, shukran sana Joash Onsare kutoka studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta. Naungana na wakazi kuwauliza kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa saratani ya figo. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao.
Saratani ya figo ni iko kwa jamii na ni matatizo ambayo yanapitia jamii, na before haijafikia kuwa saratani, it starts with a kidney problem, simple kidney problem, ambapo mimi kwa hali hiyo niliwahi kupitia shida ya figo for one year, na nikienda mazahanati zetu zikawa zina diagnose, misdiagnose on the same problem. Na wakati nilipokuja nifikia nikaenda on a private clinic, ndio nilipata the rightful diagnosis. So shida ya figo ipo, na before it goes to a stage to be called now a kidney cancer, it starts from a normal circumstances of kidney problem. And my belief is that shida ama wagonjwa wa figo wanapatia changamoto nyingi kwa sababu health facilities zetu haziko capable of dealing with that problem. Ni utoke katika level ya dispensary ukienda kwa health center pia hazina that capability. So there is a big problem and I feel kwa sababu hili swala, figo ni kiungo muhimu sana katika afya ya mtu, na if haitashughulikiwa mapema then mtu anaweza kuwa kufikia a stage ya dialysis, na dialysis pia ni problem. In fact, in Taita Taveta district dialysis most zinafanyiwa hapa Voi. Sasa kama mimi ninatoka huko mashinani huko Mgangenyika, na tukipata shida ya figo, nakumbuka hata kuna mwenzangu ambaye ni mwanachama wa Mgange Riders, tunamchangia dialysis every time, na ilianza from just a simple problem ya figo. So I believe ikiwa itawezekana, health should remain in the hands of the government, sio iwe devolved, kwa sababu The capitation of our county government haiwezi kuhandle matters pertaining health. Na if that, then kama itaongoza kina nani, na kama hawa watu watakuwa wanakufa na magonjwa mbalimbali hasa sana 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 ya figo. So kwa maana hiyo, ombi langu ni kwamba serikali ijaribu kuangalia hili swala la afya kwa swala la kugatulia.
Asante sana. Kwanza hapo kuna neno limelisikia la kigeni ambalo sijazoea kulisikia, hilo umesema saratani ya figo. Kitu cha kwanza, Kenya halijulikani sana, hata hatujui kama kuna kuwaga na saratani ya figo. Normally kile tunajua tu ni kwamba kuna kidney stones, kuna kidney failure na matatizo mengine ya figo, lakini kwamba kuna saratani ya figo, mara nyingi tumezoea tu labda saratani ya kizazi, saratani ya wanawake unasikia kuna saratani ya kizazi, wanaume unasikia kuna saratani zingine zingine tutazijua, kuna wenye saratani za matiti, lakini saratani ya figo sijasikia bado. Kwa hivyo ndio nasikia. Ni kumaanisha kwamba kama naweza kuwa na wito maybe ni tuseme labda serikali yenyewe kwanza ijitokeze na ifanye ile kuhamasisha watu na kufundisha watu, sababu huwezi tafuta matibabu ya kitu ambacho haujaisikia. Kwa hiyo kama kuna magonjwa yanaibuka, kama vile habari za corona zilitokea, chicken pox ikatokea, tukaona watu wakajulishwa, wakahamasishwa, wakalijua, basi inakuwa ni rahisi kulishughulikia. Lakini sasa kama saratani ya figo ipo na hatujaisikia, basi hata kutafuta matibabu yake hakuna. Ukisikia mtu ana shida ya figo, ni sana zimeanguka, ni sana kuna kidney stones, vitu kama hivyo. Kwa hivyo saratani ya figo ni vizuri basi ihamasishwe watu waijue, waelimishwe, wajulishwe nini kinaweza zuia, na kama hizi screening za kawaida hufanyika, kama zinaweza fanyika pia, ili watu wakaweza kwa access treatment kabla tatizo likaweza kuwa kubwa. Yeah.
Sio hiyo ya figo, saratani imekuwa ni pigo sana. Watu wamekuwa wakiumia sana na kupata matibabu imekuwa ni shida. So mimi ni ombi langu kama serikali ingesapoti hawa watu.
Mimi najua saratani ya figo iko na wananchi wanatakana wajue hivyo, na kwamba kuna dalili ambazo ukiona unatakana uende hospitali uende upimwe. Sawa. Kwa mfano ukihisi maumivu katika sehemu zako za upande wa chini, na wakati labda ukienda haja ndogo huendi kama kawaida, unatakana uone daktari mara moja ili wakakukague waone kama kweli ni shida hiyo ya figo inasababishia hivyo ama kuna matatizo mengine. Pia tunahitajika kama wananchi tukule vyakula ambavyo vina virutubishi vya kuongeza kinga mwilini, kwa sababu kuna, na pia tunatakana tusitumie dawa ovyo ovyo. Yaani ukiwa mgonjwa unaenda kwa chemist unanunua dawa unakunywa. Unatakana ukiwa unahisi maumivu yote ya mwili ama unasikia uko mgonjwa, uende kwa daktari akuandikie dawa ile inafaa, kwa sababu kati ya zile shida ambazo tunapata za figo ambazo zinaweza sababisha saratani ni dawa kutumia ovyo ovyo pasi na kuangaliwa na daktari kupatia dawa ile inafaa. Na kati ya hizi dawa ambazo tunatumia ambazo daktari hajasahihisha zinaweza kusababishia saratani ya figo. Na saratani ya figo ni mbaya, si rahisi mtu kuijua pasi mpaka aende achunguzwe ndio ajulikane ako na hiyo saratani ya figo. Kwa hivyo ni vizuri ukihisi maumivu yoyote ya haja ndogo, kama upati vizuri, maumivu ambayo unahisi upande wa huku chini, haijalishi ni upande gani, tafadhali natakana mtu aende aone daktari, afanyiwe uchunguzi, ijulikane kama kweli kuna tatizo lolote, upate kutibiwa kwa ile njia ambayo inafaa.
Na ni baadhi ya kauli ambazo wameweza kutoa, ikionekana kwamba baadhi ya Wakenya bado hawafahamu sana kuhusiana na swala hili, huku wakitoa wito kwa ufahamu kuendelea ama hamasa kuendelea kutolewa zaidi mashinani. Narejesha kwako usukani, mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukrani sana Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta, ukizungumza na wakazi wa eneo hilo wakizungumzia saratani ya figo kwa kuwa ni ugonjwa ambao umetajwa kuwa hatari zaidi kwa mwili kwa jumla, kwa sababu iwapo figo zako zimeathirika basi huenda sehemu zingine za mwili zikaathirika pakubwa. Na madaktari wangu siku ya leo tumesikiliza, wamezungumzia maswala nyeti sana tukizungumzia saratani ya figo. Kuna hili swala la utafiti, Daktari Peter Mulatia, ambalo ni muhimu zaidi katika masuala ya utafiti wa afya humo nchini. Utafiti wa figo, naelewa fika hatujapiga hatua kama mataifa mengine, tufanyeje katika kufanikisha maswala kama haya, ikizingatiwa kwamba utafiti ni ghali mno hata kushinda matibabu haswa?
Ndio.
Ndio.
Utafiti una aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna yale ya shule na kuna yale ya jamii.
Ndio.
Ya shule huwa yanafanywa kila mwaka.
Ndio.
Ni tu ni mwanafunzi waoneshe tu ile interest ya kutaka kujua mambo ya figo, lakini ndio yanafanywa mara kwa mara.
Naam.
Lakini kwenye public tunaangazia idadi ya ule ugonjwa na uzito wake. Je, watu wangapi wako na tatizo la hii figo? Manake tunavyofahamu kwenye takwimu ya dunia kuwa matatizo ya figo ama saratani ya figo ni kama iko nambari 20 pale, na inakumbana na watu kama 3,000 5,000 kwa mwaka. Kwa hivyo iko na idadi ndogo kuweza kufanya utafiti mle mkubwa kuweza kufahamu vizuri magonjwa aina haya.
Ndio. Ndio.
Vile vile tunaona utafiti unaofanywa kuhusu watoto, ni utafiti kidogo tu ambao unaofanyika kuhusu watoto ambao wanakumbana na ugonjwa unaitwa nephroblastoma ama Wilms tumor.
Tumor, yeah.
Inapatikana siku hizi sana kwa watoto na utafiti unafanywa, lakini si vile kwa undani, maanake kuna vifaa ambazo zinakosekana. Hizi vifaa ambazo zinahusika na genetic testing ama molecular subtyping na all these things hazifanyiki nchini. Ndio maana kuna kuwa na changa kubwa kufanya utafiti. Ndio inahitaji hela kwa sababu hizi mashine pia zina gharama zake. Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Katika swala hili Daktari Nyongesa, unajua tunapozungumzia masuala haya tunapendekeza pia kipi kifanywe katika hizi tafiti na humu nchini. Sijui wito wako ni upi kwa serikali, washikadau katika kufanikisha utafiti wa magonjwa sugu kama haya ya saratani?
Mimi mara mingi mi si mtu wa kupenda sana kusukuma serikali kwa sababu ukielekea pale kusukuma serikali inamaanisha kwamba maisha yetu inategemea serikali.
Ndio. Ndio.
Ni muhimu sisi kama wananchi tujue sisi ndio serikali.
Ndio.
Kila mara tunaposukuma serikali, tufanyie serikali, saidia serikali, saidia hii. Hapo ndio unaona kwamba tumeegeza maisha yetu kwa mikono ya watu wachache ambao labda kukipatikana mmoja ambaye ana uwezo wa kusukuma hiyo gurudumu ataweza kusukuma.
Ndio.
Lakini tumeona sana sana hatua mingi zimepigwa katika private sector.
Naam.
Mimi unajua nakuja kama mtu ambaye niko kwa private sector, na kitu ambayo serikali imefanya kama kuleta hiyo huduma ya SHA, hiyo huduma ya SHA haibagui kama wewe unaenda kutibiwa kwa private sector ama unatibiwa kwenye public.
Ndio. Ndio. Ama public.
Kama daktari here he is from parastatal, sijui kama KU ni private ama ni parastatal ama ni government, ni parastatal.
KU ni parastatal.
Kumaanisha asilimia kubwa kuna
Ni serikali.
Lakini unaona hii sehemu ya mgao ambao serikali imesema universal health care ama universal health coverage ina cut across sana sana katika research ni vifaa, na kuna ile private sector inaweza changia pakubwa sana.
serikali. Ndio.
Ukiangalia kama mashini hiyo ya daktari amesema molecular testing, genetic sampling, hiyo sana sana utaipata katika vituo za private, na serikali nayo ichangie katika matibabu, kwa sababu hii ugonjwa wa figo hahitaji vipimo mingi.
Ndio.
In fact, ukiangalia sana wale watu ambao tuna make diagnosis ya kitu kama Wilms tumor ama hiyo tunaita nephroblastoma ambayo ni kidney cancer ya watoto, sio kutumia vipimo kubwa kama kutoa biopsy.
Ndio.
Biopsy tunaifanya tu pale ambapo tumechanganyikiwa, lakini Wilms tumor ambayo ni kansa ambayo inaweza tolewa mzuri na upasuaji, hiyo ni kansa ambayo inaweza kuwa fanya diagnosis hata mashinani katika zile hospitali za district na mgonjwa aweze kupata matibabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko na uwezo, lakini numbers zetu ni kidogo za Wilms tumor.
Ndio.
Ukiangalia katika takwimu, daktari amesema it is ranging around number 20.
3000 number 20.
In fact, tukienda percentage wise, 1 to 2% ya cancers ambazo tunapata nchini Kenya ndio hizo za kidney cancer. Yeah.
Aha, ni chache mno.
Ni chache.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna hili suala lingine ambalo ndilo kila kitu, suala la unyanyapaa liko sana katika jamii zetu.
Ukisikia kwamba kuna saratani, kila mtu anaanza kukimbia, anadhani kwamba ni ugonjwa ambao utaambukizwa kwa kukula na mtu, kunywa na mtu, kushikana mkono. Labda hiyo dhana tunafaa kuitoa vipi, Daktari Mulatya?
Hiyo huwa ni changa kubwa, maanake watu wengi ambao mara nyingi tunapata watu ambao wanakumbana na saratani ya figo wametoka vijijini, unaona, na wale wako na zile kasumba ambazo wamejijenga tokea utotoni, ni uchawi, umeona, labda ni mtu fulani amekufanyia kitu ambao hukutarajia, labda ulikosana naye amekuendea.
Ndio, ni uchawi. Wanasema amekuendea.
Kwa hivyo haya mambo yanakuwa yanatokea, lakini yote yanasababishwa kwa sababu hamna elimu kuhusu magonjwa kama haya, saratani ya aina yoyote na saratani ya figo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kitu muhimu hapa ni kueneza tu elimu kuhusu saratani ya figo, na wanafaa wafahamu kuwa unapogunduliwa kuwa na saratani ya figo inaongeza ama inaboresha ile ufanisi wa matibabu tofauti tofauti, na pia inasababisha kuchagua hata tiba fulani kuhusu mtu yoyote ambaye amegunduliwa na tatizo kama hii inakuwa rahisi, unaona. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni funzo, kuambia kuwa inapogunduliwa mapema matibabu yapo, na chanzo cha ugonjwa kurejea ni nadra, inakuwa inapungua kwa idadi kubwa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ni muhimu kueneza elimu. Ndio.
Naam, shukran sana Daktari Mulatya. Daktari Nyongesa, tumezungumzia swala hili la unyanyapaa. Labda jamii zetu, ningependa kusikia kauli yako kwa pamoja. Labda jamii zetu tufanyeje? Ndio elimu muhimu sana, na itafika wakati sasa jamii zimeanza kutelekeza kama kuachilia wale wagonjwa. Unapata kwamba mgonjwa anang'ang'ana kivyake hospitalini, hakuna watu wa kumtembelea wakati labda amelazwa. Tufanyeje?
Kusema kweli, one of the ways ya kusaidia jamii ni masuala kama haya. Unajua watu waelewi kama kuna ugonjwa kama huu, na kwamba unaweza kuwa na saratani ya figo. Cha muhimu ni wajue kwamba saratani ya figo ikigundulika mapema inaweza tibika, kwa sababu Mungu zile viumbo amekupatia mbili mbili, unaweza fanya na kimoja.
Ndio. Na kimoja,
Na ni nadra sana upate kwamba mtu amekuwa na saratani ya figo na imeshika figo zote mbili.
mbili,
Na hata kama imeshika figo zote mbili na imegundulika mapema, figo zote mbili zinaweza tolewa na uweze kupokea ile kinaitwa kidney transplant, ambayo ni moja tu na inaweza kusaidia katika maisha yako.
ndio,
So ni kuelimisha jamii, elimu ni muhimu, kuelimisha jamii igundulike kwamba hii ugonjwa si kwa sababu ya mtu kupenda, si kupenda kwake. Na sana sana familia, family, what we call family social support. Wale watu ambao wako kwa familia waweze kusaidia huyu mtu kwa sababu sio kupenda kwake. Na tumesemekana kwamba kuna genes ambazo zinaweza changia katika kupata hii ugonjwa, kama gene kama ile tunaita von Hippel-Lindau syndrome.
Von Hippel.
Hiyo ni genetic mutation ambayo inaweza patikana katika damu. Ujue kwamba kama uko na ndugu yako amepata kansa ya kidney, wewe uko katika hali hatari pia ya kupata ugonjwa, kwa sababu si kupenda kwake. So ni kuelimisha tu jamii, kufanya hamasisho kama hii yenye tunafanya katika televisheni, kuenda katika communities na kueleza kwamba ukiona mwenzako mtu ambaye anakuambia akienda kwa kukojoa haja ndogo anatoa damu, ni kumweleza kwamba hii inaweza kuwa ni ugonjwa wa kidney, atembelee kituo cha afya na aweze kupimwa, kwa sababu huu ugonjwa ukipatikana mapema, matibabu yako na unaweza ponyeshwa kabisa. Mimi nimefanya na watoto ambao wamepatikana na Wilms tumor ama hiyo tunaita nephroblastoma wakiwa watoto wachanga, mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 4 amepatikana na hii ugonjwa, wametibiwa katika hali ya upasuaji na wakaweza kupona kabisa katika ugonjwa huu.
ndio,
Sasa matibabu yapo, ni kuelimisha jamii, kusaidiana. Siku hizi kumekuwa na hizi zinaitwa county governments. Juzi tulikuwa tunaongelea ugonjwa wa sickle cell anemia. Tunapata kama hao first ladies katika zile serikali ama governors watenge sehemu kidogo ya mgao wa fedha ili kuweza kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa wa cancer in general, kwa sababu hawa wagonjwa wanapitia mambo mengi sana.
kuhamasisha, ndio,
Hii kadi ya SHA nimekuambia, si kila mtu anaweza kujisajili katika hiyo, kwa sababu ni mfumo ambao unahitaji kulipa pesa ama fedha kila mwezi.
Ndio.
Tukakuwa tuna mtu juzi hapa Kiambu, kulikuwa na ile inaitwa Wamatangi Sha Foundation ambao anasaidia watu wenye hawajiwezi katika jamii, hasa wazee, kuweza kulipia hiyo. Hiyo tu inaweza saidia kwa wale watu ambao hawajiwezi, kwa sababu hizi vipimo kwenyewe na matibabu yako na gharama mno. Kama unaweza lipia your grandfather, your grandmother ama mtu yote katika jamii ambaye hajiwezi, uweze kumuingiza katika hiyo mfumo wa form of insurance, hiyo itaenda hatua kubwa sana katika kusaidia hawa watu katika jamii kuweza kukimu haya matibabu.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Mulatia, tumezungumzia baadhi ya drugs ambazo zina huenda zikachangia pakubwa kuweza kuathirika kwa figo, na kuna ile swala la dialysis labda linachangia katika kuathiri figo zaidi, au tufanyeje?
Ndio, madawa mengi yanajulikana kuchangia matatizo ya figo. Maanake kazi ya figo kama tunavyofahamu ni kutoa uchafu, ama pia yale madawa ambayo yametumika kwa mwili pia yanajaribu kuyatoa kwa mwili.
Ndio.
Lakini inafika wakati ambapo figo inapata uzito wa kuweza kufanya kazi yake, ndio hapo sasa matatizo ya figo yanatokea.
Ndio.
Na kwa upande wa dialysis ndio tunafahamu ni tiba moja hapo ya matatizo ya figo. Inajaribu kusaidia figo kutoa uchafu kwa mwili ama zile waste za mwili, inajaribu pia kubalance kitu tunaita acid base balance ya mwili.
Ndio.
Pia tunaweza sema dialysis katika utafiti kadhaa kadhaa, ingawaje haina ile kikamilifu, wanasema kuwa dialysis pia ni mojawapo ambayo inachangia katika kuathirika kwa figo.
Kuathirika kwa figo.
Ndio, lakini hatuna ile uhakika kama kweli hii pia imekuwa ni changamoto kwa mambo ya tatizo la figo.
Utafiti unaendelea. Naam.
Ndio, lakini ndio.
Naam, shukran sana daktari kwa hilo. Naarifiwa tu na mtazamaji wetu ambaye anapiga simu. Habari za sasa, jitambulishe na utuambie unapiga simu kutoka wapi, na labda swali lako ni lipi kwa madaktari wetu siku ya leo.
Swali langu ni hili.
Naam, unaitwa nani na unatupigia simu kutoka wapi haswa?
Naitwa Kaumba kutoka Makueni County.
Naam.
Swali langu ni hili.
Ndio, endelea kuzungumza. Mwelekezi, tuongezee sauti tafadhali.
Uanzilishi wa kuumwa na figo ama ni shida gani iko na figo ndio mtu aanze kuona dalili?
Daktari, mmemsikia?
Arudi tena alisema.
Naam, rudia tafadhali ili daktari aweze kukupata.
Na kuuliza ni dalili gani mtu anaweza kujua kama ana ugonjwa wa figo?
Naam, shukran sana kwa hilo. Kutoka Makueni umemsikiliza Daktari Nyongesa anauliza labda ni dalili gani tumezitaja, labda amejiunga nasi kwa kuchelewa, lakini vizuri pia tumjibu.
Tunasema cha muhimu ni yale mambo matatu.
Ndio.
Tumesema ugonjwa wa figo, especially kidney cancer, si ugonjwa wa kupiga kelele ukianza. Ni ugonjwa ambayo unapiga kelele mwishowe wakati umeanza kuenea. Lakini kuna mambo matatu ambayo tunaangalia sana katika ugonjwa wa figo.
Ndio.
Na cha msingi ama cha mno ni ile mtu ambaye anapitisha damu kwenye mkojo, what we call hematuria. Hematuria is one of the signs ya kwamba mtu anaweza kuwa akona hatari ya kupata ugonjwa wa figo. Cha pili ni ile kukuwa na uvimbe ama kukuwa na maumivu kwenye utumbo, hasa maumivu ambayo yanakuja katika utumbo ambayo iko sehemu moja.
Ndio.
Na ya tatu ni mtu anakuwa tu na uchovu mchovu, mlegevu, anakuwa mlegevu, tunaita fatigue. Hizo ni dalili muhimu sana ambazo zinaweza onyesha kwamba mtu ako katika hatari ya kupata ugonjwa wa figo. Unapokuwa na dalili hizi, ni mzuri kumuona daktari. Na pia wale watu ambao wako na shinikizo la damu ama hypertension, hawa watu wako katika hatari sana ya kupata ugonjwa wa figo. Ukiona blood pressure yako ina shoot tu, katika familia yako hujai kuwa na mtu ambaye ako na ugonjwa wa shinikizo la damu, ni wewe kwanza wanasema uko na miaka tuseme 30 na umepata shinikizo la damu kimapema, inaweza kuwa pia ni dalili.
Ndio.
Na kuna wale watu ambao tulisema wako katika hatari ya kupata ugonjwa. Daktari aliorodhesha, kuna wale watu ambao wanafanya mambo ya smoking, Kuna wale watu ambao wako na shida ya figo wa maybe wanafanya dialysis, au ni watu tunapima kwa mara kwa mara kuangalia kuona kama wanaweza kuwa wana develop ugonjwa wa kidney disease ama hiyo figo, kansa ya figo. Na pia kuna wale watu ambao wako na obesity, wako na ile hali ya kimafuta ya mwili yao iko juu sana. Wale watu ambao wako na kilo nyingi kupindukia kiasi ama kupita kiasi, au watu wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa figo ama kansa ya figo. So obesity, smoking, excessive use of alcohol, wale watu ambao wako na wanatumia madawa za painkillers, wale wananunua madawa kwa over the counter. Unasikia kichwa kidogo, unaenda kukimbia unanunua Panadol, unaenda kukimbia unanunua diclofenac.
Hayo madawa.
Hayo madawa ambayo tunataja inaweza kukuweka katika hatari sana ya kupata ugonjwa wa figo, na kati ya ugonjwa wa figo ni hii tunaita renal cell carcinoma ambayo ni saratani ya figo.
Ndio, daktari, labda cha kuongezea?
Nadhani haya ni mengi ameyataja na ni muhimu sana.
Amefunga kazi.
Labda mimi ni ku emphasize tu ambao ni muhimu hasa kwa mambo ya shinikizo ya damu, manake tunaona yanakumbana na watu wengi sana nchini, lakini wewe ukijiona umri mdogo na unapata tatizo kama hayo, ni muhimu sana ukimbie hospitali ufanye uchunguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Obesity ni jambo lingine kubwa, na tunaona katika utafiti Kenya inaonekana kama kunenepa kwa wingi, wananchi wanaanza kunenepa kwa wingi.
Si kukula vizuri hasa.
Sidhani kama ni kula vizuri, manake wengi hawapiki nyumbani, si kwa uongo. Wengi wanakula kwa KFC, Chicken Inn, mambo kama hayo,
Fast foods.
Hata wanasapicha yetu naona anatabasamu anasema yeye ni
fast foods. Ndio tunaona dalili watu wengi sana wanaanza kunenepa zaidi na wanachangia katika matatizo kama haya ya saratani.
ndio. Naam.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ni wape dakika moja moja angalau tutamatishe. Nianze nawe Daktari Nyongesa, kauli yako ya mwisho tunapotamatisha kipindi hiki.
Niruhusu niongee kwa Kiingereza. Wanasema kidney cancer is a quiet disease but deadly. Okay? So early checkup is very important. Na hizo vitu tatu nimeorodhesha. Kama unajua kwamba unapitisha mkojo ambayo iko na damu, hiyo ni hali ya dharura ambayo unahitaji kwenda hospitali. So ningependa kuambia Wakenya wote waukue kimakini sana. Nilipoanza nilisema kidneys can protect you from so many things, kwa sababu hizo ndio zinafanya kazi yote ya kusafisha, kutoa uchafu kwa mwili. Hata hizi madawa tunatumia lazima zitoke nje kupitia kwenye figo. Kidneys can protect you from so many things, lakini ni jukumu la mwananchi ama jukumu la Wakenya wote kuweza kuchunga figo zao, ndiposa figo ziweze kuwachunga kulingana ama kuambatana na magonjwa ambayo yanaweza kuja kama kidney cancer.
Naam, shukran sana Daktari Nyongesa ambaye ni tabibu wa saratani kutoka Texas Cancer Center na vilevile anajaza nafasi kubwa ya mtaalamu wa afya. Asante sana.
Asante.
Na Daktari Peter Mulatya kutoka KUTRH, mtaalamu wa saratani, kauli yako ya mwisho.
Asante sana. Ningependa kusema tahadhari na kujitunza ni jambo muhimu sana kwa afya. Na unapoona kuwa kuna matatizo yanakukumba hapa na pale, labda kama unaona mwili unakuwa mzito zaidi ama unaona kuwa unakojoa damu, yaani zile tahadhari ambazo tumewasiliana hapa ni muhimu sana, na hayo yanakujulisha kuwa kuna tatizo na afya yako, na ni bora sana kukimbia hospitali, hasa hata kama ni ile ya community, ni muhimu sana ukimbie na uweze kupata rifaro kwa haraka na mapema sana, ndio uchunguzi uweze kufanya. Na ufahamu kuwa matibabu ya saratani ya figo upo nchini, haina haja kwenda nchi zingine. Tiba zipo, madawa yapo, wapasuaji wapo, kwa hivyo hamna tatizo, matibabu yapo nchini. Kwa hivyo usiende mbali.
Labda tu kuongezea pale kwenye daktari amemalizia, huu ugonjwa si kama saratani nyingine.
Ndio.
Matibabu ya huu ugonjwa sana sana ni upasuaji.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kwenye zile tunaita chemotherapy, huu ugonjwa haurespond mzuri sana kwa chemotherapy. Radiotherapy kidogo, hasa kwa wale ambao umeenea ukaenda sehemu nyingine kama ya mafupa. Lakini huu ugonjwa si ugonjwa tunatumia tiba ya kemikali yetu tunaita chemotherapy sana sana. Na zaidi ya wagonjwa wetu, niliposema 70% wanakuja na huu ugonjwa wakiwa umeshaenea, umepita ile kiwango tunasema upasuaji. Tunarudi pale kwa tahadhari. Ukiona unakojoa damu ama uko na uvimbe sehemu moja ya utumbo wako, ni mzuri uweze kuja katika hospitali, kwa sababu hiyo tu ndiyo itatusaidia sisi kuweza kupata huu ugonjwa ukiwa in what we call curable stages, ambayo ni stages 1, stages 2, ambayo surgery inaweza fanyika.
Naam. Shukran sana mtazamaji. Huyu amekuwa Daktari Daniel Nyongesa, tabibu wa saratani Texas Cancer Center, na vilevile nimekuwa na Daktari Peter Mulatia ambaye ni mtaalamu wa saratani katika chuo ama katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta University, ukipenda KUTRRH. Asanteni sana wadau kwa kufika. Mtazamaji, 9 amesemwa 10, afya yako ipe kipaumbele siku zote, kwa sababu ukiipa kipaumbele afya yako basi majukumu yako unayatekeleza bila wasiwasi, na ndiposa tunahakikisha kila Jumatatu tunawaleta wataalamu wa masuala ya afya wa kuweke sawa, kuelimishe na vilevile kuweza kukupa ufahamu, uwe na uelewa wa ni vipi unafaa kukabiliana na hali mbalimbali ambazo zinaathiri afya yako. Nimefunga kipindi hiki cha Darubini ya Afya siku ya Jumatatu. Taarifa zaidi tutakuwa tunakupeperushia mwendo wa saa 7 juu ya alama. Na kwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47.